Leo nikikuja tuongee mambo ya buildings zimejengwa huku Nairobi. The truth of the matter is tuko place mbaya. Juzi ma architects waliketi, walikuwa na meeting Nairobi. Now, ile report walitoka nayo ilinishtua sana. 60% ya buildings zimejengwa Nairobi haziko poa, ziko na mashida. Wanasema ziko over 18,000. Eh? Yaani hizo manyumba ziko 18,000. Yaani haziko poa. Yaani haziko fit kwa binadamu kuishi, lakini ziko tu hapo. Now vitu ziko ngumu kwa sababu now kama mlicheki, kama unafuata world politics na world news, kuna kitu ili happen like a week ago, more than a week ago. Ilikuwa earthquake yenye ili hit. Sikiza, wataki itwe Turkey, inaitwa Turkey na Syria. Hiyo earthquake ili hit, yani tremors, kuna place kulishake for 45 seconds na kuna place ili go beyond mpaka 2 minutes. Sasa hapo ndo shida ilitokea, kwa sababu kama mmekuwa ukiangalia news of late, unapata city mzima ili, yani building zote ni kama 70% hizo buildings zilienda chini. By the way tunastahili kuombea hawa wasee kwa sababu imagine kuna mtu ame lose familia yake yote, ame lose property yake, ame lose everything. Huyu ni mtu anaanza mpaka niliona mwingine anadesha tu yeye sasa penye imefika maybe sasa ajiue kwa sababu haoni tena maisha, haoni tena reason ya kuishi. Yenyewe hawa wasee wanastahili yani mwakeep kwa maombi yenu kwa sababu kuna watu wanapitia shida hii dunia. I think yani shida ziko mingi hii dunia mpaka unaona kuna watu wanalala njaa, kuna watu wana manyumba, kuna watu wamefiwa, yani mashida ziko kila kona. We penye uko na kama uko tu sawa, shukuru Mungu. So you can imagine such a scenario, for God's sake maze, eh? Imagine ikuje ifanyike tu hapa, eh? Tutete, yani kutokea tremor ya 45 seconds to 2 minutes. Ni nyumba ngapi zitabaki zimesimama? Eh? Sasa niliona architects wanadai ati si nyumba zote zinastahili kubomolewa, kuna zingine tu zinastahili tu kufanyiwa maintenance hivi, at least zikuwe stable. Eh? Now it is high time National Construction Authority wakuwe serious, eh? Hizo buildings zinajengwaje wakiwa around? Kwani hiyo bodi inafanya nini? Hakuna vile Kenyans wanaweza put their lives at risk hivyo kwa sababu ya msee fulani yeye anataka tu kubenefit na ati atengeneze pesa za haraka. Something has to be done manzi, kwa sababu kama mjalan mtu wangu ukiangalia hizo videos za Syria na Turkey, we manzi, it's time manzi tuanze kuchukulia vitu serious, kwa sababu Kenya sasa kumekosa ma engineers na ma architects wamejaa kila pahali, lakini sisi tunapenda tu shortcuts. It's time to go serious kwa sababu if you are not careful vitu zitaenda tu wrong, eh? I remember I think like 3 years ago kuna wakati gava ilikuwa imeamua kuanza kuzibomoa, and then all of a sudden ya siasa ilibaki tu Sonko na Uhuru, President Uhuru, waone hii story wataendelea nayo tena. But sasa ni poa wakuwe serious, eh? Kwa sababu sasa mtu wangu, if you are not careful tutaenda itakuwaje, watu wengi wata lose maisha juu ya mchezo za wasee hapa hivi. Yani kitu inamalizaga Wakenya sana, hata si kitu ingine, ni tamaa. Mtu hataki hata kujua watu, hataki kujua watu gani wataingia kwa zile nyumba, lakini yeye anatambua tu bora atengeneze pesa. Unapata nyumba imejengwa na 6 months na ni ghorofa 7, mpaka unashindwa kwani huyu jamaa anafikiria kweli? Lakini yeye kwa sababu anaona pesa, hataki kujua, kwa sababu yeye kwake atakuwa amekaa tu fiti, lakini Yeye anaweka tu maisha ya watu wengine hatarini. Ni poa by the National Construction Authority na Kanjo, kwa sababu ndio wana approve hizi maplans. Wa make sure wamekuwa serious. Kama kuna building haiko sawa, mwenyewe aambiwe, kama anabomoa abomoe, na kama anasaidia kuifanyia maintenance aifanyie maintenance. Asante. Na by the way, msahau ku like our page na subscribe to our YouTube channel. Thank you.